Tupo kwenye viwanja hivi vya Bombardier. Nimekutana tena na mheshimiwa hapa, atajitambulisha na baadaye atakueleza umuhimu wa uwekezaji wa bandari. Hoja kubwa ya Watanzania sasa wanajiuliza bandari uwekezaji wake. Mheshimiwa, habari?
Salama salama. Mimi naitwa Selemani Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora.
Watanzania wengi wanajiuliza uwekezaji wa bandari vipi uwekezaji huo? Wengine wana hofu nao, wengine wanakubaliana uwekezaji huo. Wewe kwa upande wako ukiwa kwenye chombo muhimu kabisa kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unawatoaje hofu wa Tanzania?
Mimi napenda kuambia Watanzania kwamba uboreshaji wa bandari una lengo jema, kwa sababu sasa hivi ufanisi kwenye bandari yetu hauko kwa kiwango kinachotakiwa na unasababisha mizigo mingi inakwenda kupitia kwenye bandari jirani, bandari ambao ni washindani wetu. Kwa hiyo tukiendelea hivi bila kuboresha bandari yetu, itafika wakati tutakosa mizigo kabisa na tutakota fedha. Kwa hiyo uboreshaji wa bandari unakwenda kutuongezea fedha ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuboresha maji, kilimo, barabara, afya, elimu na mambo mengine.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa SNADAREAL- Tv, bado tupo kwenye uwanja wa Bombardier. Umati mkubwa wa watu yule pale, umati mkubwa sana wa watu unaendelea kupata kile ambacho kinaendelea hapa. Watu ni wengi sana, watu wote wako na jambo moja tu, kumsikiliza.